OSTV kwa ajili yako.
Mike na kamera ya OSTV Tanzania inasomeka kipande fulani hivi cha Mashujaa Park. Mashujaa Park inapatikana Mtwara Town aka Gas City, yani town kabisa. Mazingira yako sawa na tupo hapa kwa ajili tu ya kukuonyesha wewe mtazamaji wa OSTV Tanzania kuelekea siku ya Jumamosi ya tarehe 5 na Jumapili tarehe 6 kwa sababu ya mchongo ambao unaendelea. By the way, ni kama maonyesho ya kibiashara na amepewa jina kwa jina la Funga Mwaka Gulio. I'm right, eh? Yeah. Mimi naitwa Mohawa Hunter, mbele ya kamera niko na bidada hapa. Yeye kidogo atatupitisha zile njia ambazo kama hatuzifahamu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sanura Hamza. Kwa hiyo mimi hapa ni moja kati ya watu ambao wadau tunashiriki katika hii biashara ya kuunganisha wafanyabiashara kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siku ya kesho tunategemea kuwa na gulio funga mwaka, yani siku ya Jumamosi na Jumapili ya kesho kutwa tarehe 5 tarehe 6. Kwa hiyo kutakuwa na biashara aina tofauti tofauti, wa mavazi, wa vyakula, wa nguo, mchezo ya watoto. Kwa hiyo kesho kutakuwa na gulio funga mwaka, gulio babu kubwa tunaliita. Kwa hiyo tunakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali kushiriki maeneo haya, kuja kujionea, kujifunza, pia kununua bidhaa kwa bei rahisi sana. Sababu watu wafanyabiashara wengi siku ya kesho wanafanya mauzo kwa bei ya chini. Yaani wanausha bidhaa zao waje kufanya nini? Kukodisha maduka yao. Yeah.
Hii ilishawahi kutokea yani gulio funga mwaka kwa hapa Mtwara?
Hapana, hii ni kwa mara ya kwanza. Tena sisi wa Mtwara Biashara Connection, yani MBC, ni ndio mara yetu ya kwanza kuandaa gulio na namna hii. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wamejitokeza na wamefurahia kitendo kama hichi kutokea katika eneo kama hili. Kama unavyoona hapa, tumeandaa mazingira yetu, tunafunga maturubai hapa, tuna arrange wafanyabiashara jinsi watakavyokaa siku ya kesho. Kwa hiyo tunakaribisha watu waje kwa wingi, pia waweze kujionea namna ambavyo wafanyabiashara wa Mtwara wana jitihada zao, wanajituma, wako katika morali za aina gani. Na kuna vijana wadogo kabisa ambao pia wanajituma, kuna wafanyabiashara ambao ni wamama ambao bado wanajituma kwa kasi kubwa. Kwa hiyo waje wajifunze pia waweze kununua nini bidhaa zao.
Muunganiko wenu wafanyabiashara ulianzia wapi mpaka mmefikia hatua hii ya kufunga mwaka na gulio?
Okay. Muunganiko wa wafanyabiashara sisi wa MBC tuliingia kupitia mitandao ya kijamii. Yaani tuna magrupu mbalimbali ya WhatsApp, yenyewe tuna platform yetu ya kupitia Instagram, pia tupo katika mitandao yani Facebook huko. Kwa hiyo watu wanajiunga katika platform yetu huko, wana chat, wanaposti bidhaa zao kila siku asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo mtu anaweza kununua bidhaa yake, pia anaweza akatangaza kwa watu wakaona kupitia mikoa mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapoona ile bidhaa yako, kama ametangaza hata kama ni lishe au ni kiatu au ni nguo, kwa hiyo mtu anapoiona ile bidhaa anakuwa anamfuata mtu inbox, basi anafanya naye mawasiliano na ile bidhaa anapata kwa njia ya kufanya nini, kwa deliver. Kwa hiyo sio mpaka afike katika eneo husika, au sio mpaka afike katika duka lake. Hata kama akiwa nje au kama yuko nyumbani anahitaji chakula, basi kinamfikia mahali alipo kwa usalama kabisa na kwa uaminifu.
Gulio kesho linaanza saa ngapi?
Tunaanzia asubuhi mpaka usiku, yani mpaka saa 1 usiku kutoka maeneo haya.
Asubuhi ya saa 2, saa 4.
Saa 4 asubuhi. Pia kutakuwa na watu kutoka Dar es Salaam, pia kutoka watu kutoka Morogoro. Kuna special appearance kutoka kwa Faiza Ali ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye yupo Dar es Salaam, tumemkaribisha kesho. Pia tutakuwa na Tabo Mtingita, watu wanamfahamu sana. Kwa hiyo kesho pia atakuwa katika maeneo haya. Tunakaribisha watu wengi sana waje kujumuika pamoja nasi. Pia tutakuwa na DJ Jako ambaye atatugea burudani. Kwa hiyo sio ya kukosa. Kuna vitu vingi na vizuri mno. Mchezo watoto utakuwa katika hali ya juu sana. Kuna mchezo aina nyingi na kuna shule karibia 3 wameleta mchezo yao katika eneo hili. Kwa hiyo usiache mtoto wako nyumbani kwa kuhofia kwamba atakosa sijui sehemu ya kufurahia. Kwa hiyo usije ukamwacha kwa kisingizio hicho. Mtoto wako ungana naye, mama yako ungana naye, mke wako njoo naye, wewe mwenyewe dada, kaka, nini, wanachuo tunakaribisha sana. Kuna mitoko mbalimbali hapa kesho. Yaani kutakuwa na pamba kali kutoka kwa wauzaji wa aina mbalimbali ndani ya mkoa wa Mtwara, pia katika mikoa mingine ya nje ya Mtwara.
Naona kuna mageti, utaratibu wa kuingia upoje?
Hapa tuna kwa wale watu ambao wanafanya mauzo, wauzaji, kuna walikuwa tayari wana taarifa, wana range zao, wameshabia range na wanajua jinsi ya kukaa na utaratibu wao. Lakini wale wanunuzi ambao wanaingia, wale ndio wanaingia kwa bure kabisa, yani ni free. Utaingia pia utatoka kwa free, hamna kiingilio chochote kile. Kwa hiyo tunakaribisha kuja kwa, yani usije ukafika basi ingefika pale nitachajiwa pesa, hakuna. Kwa hiyo ni wewe tu kutoka nyumbani na kufika katika eneo la tukio.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa viatu vya Kimasai, nauza kwa bei ya jumla.
Okay.
Yeah.
Nakutembelea kesho.
Karibu sana.
Okay, asante sana.
Aya.
Bana mtazamaji wa OSTV Tanzania, bidada tumepiga na historia hapo, amenyoosha na ameshare na sisi baadhi ya maelezo kuhusiana na siku ya kesho na kesho kutwa, ni Jumamosi na Jumapili, I mean tarehe 5 na tarehe 6 kwa ajili ya gulio funga mwaka ambalo kwa mara kwanza linafanyika hapa Mtwara mjini katika viwanja vya Mashujaa Park. Sasa wewe mkazi wa Mtwara na maeneo jirani, kesho usikose kuonekana hapa, ujipatie bidhaa ambayo Inahitajika kuipata, au sio? Mimi naitwa Mohawa Hunter, asante sana director wangu anaitwa Director Faisal. Tukutane hapa, na hizi picha ambazo unazoziona ni maandalizi tu ambayo yanaendelea. Watu wanafunga matenti hapa kwa ajili ya shughuli kesho ifanyike, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa OSTV Tanzania kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.